Yeah, narudia tena majina yangu ni Steve wa Yesu. Huyu Yesu nampenda, yeye ni kimbilio, tegemeo, msaada. Amenitoa mbali sana, takavyo share. Mimi maisha yangu yalikuwa ameisha, aliyaregesha. I was restored. Mimi nilikuwa nakufa. Hii ni nafasi ya pili ya kuishi na namshukuru Mungu sana. So theme yetu ni uregesho. Hiyo ndio theme ya wiki nzima. Naomba usomee Yoeli 2 mstari wa 25 na 26, tusikie neno linasema nini.
Yoeli 2 mstari wa 25 na 26. Nitawarudishia miaka ile iliyoliwa na nzige, kila kitu kilicholiwa na tunutu, parare na matumatu, ilo jeshi kubwa nililowaletea. Mtapata chakula kingi na kutosheka. Mtalisifu jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, aliyewatendea mambo ya ajabu. Watu wangu kamwe hawatadharauliwa tena. Neno
Neno la Mungu. Ambie jirani yako sitadharauliwa tena. Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haya makofi ni ya Yesu ama ni ya Sub-Chief jamani? Anatuambia ile miaka iliwa na nzige, madumadu, tunutu, parare. Anasema yote ataregesha. Anajua tumeaibika, anajua tumepitia mengi, na anasema hataaibika tena. Hiyo ndio mada ya wiki nzima. Lakini asubuhi ya leo nataka kuanza na topic chini ya hiyo mada. Topic ya asubuhi ya leo inasema who else kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili nani mwingine? Nani mwingine? Who else? Nani mwingine? Ndio kipengele kidogo cha siku hii au asubuhi hii ya leo. Who else? Nataka uanze kufikiria kwenye mawazo yako, ni nani mwingine anaweza kuregeshea? Nani mwingine anaweza kufanya haya mambo ambayo Mungu ametamka? Ujiulize, kwa maana wakati mwingine tunaona kama rafiki yako ni wa muhimu zaidi. Wakati mwingine unaona kama Rais Ruto pengine ndio maana zaidi. Wakati mwingine unaona kama ni Obama. Wengine unaona kama Bill Gates ni wa juu sana. Wengine unaona Messi kwenye football ni kama wa maana sana. Wengine wanasema my best friend, hata wanafanya usije kwa misa kwa sababu ni best friend yako. Anafanya usimfuate Mungu kwa sababu unataka umfurahishe. Wengine wanasema kaboyfriend kangu, ka girlfriend kangu. Hebu uliza mwenzako, ni nani mwingine? Ndio swali ambalo nataka tuulizane asubuhi ya leo. Hebu msomaji somee Injili ya Yohane. Injili ya Yohane ile sura ya 6 mstari wa 68 na 69. John the Gospel chapter 6 verse 68 to 69. Tunapoulizana hili swali asubuhi ya leo, nani mwingine? Kwa sababu inawezekana umekuja hapa, pengine wewe ni mgonjwa, unangoja upone, na kama hautapona kwa ajili ya mashaka yako, uko na mpango wa kwenda kwa Kalumanzila. Nataka tuulizane kama Kalumanzila ina make sense ama hai make sense. Huko kwingine unakoenda, nataka tuulizane leo kama ina make sense ama hai make sense. Nani mwingine? Wengine utakaa useme haifanyi kazi, uende ukasomewe albadili. Nataka tuulizane kama Mohamed anatosha, nani mwingine? Nataka tuulizane Hapa nusu unangojea kikiumana uruke. Uliza mwenzako unaenda wapi? Who else? Hebu soma Petro anasema nini mwamba? Papa wetu wa kwanza anasemaje?
Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 68 na 69.
Hii ni baada ya Yesu amwambia yeye ni mkate kutoka mbinguni, yeye ni uzima wa milele. Father amezungumzia kuhusu kitubio hapa. Wengine tunaona ni upuzi. Unaweza enda direct, nani alikwambia? Akawaambia wazee wenu walikula mana kule jangwani na wakafa, lakini anayenila mimi ana uzima wa milele, hafi tena. Wengine wakasema injili ni ngumu, wakamwacha. Yesu akauliza wale mitume 12, hata nyinyi mnataka kuondoka? Bila jirani yako, hata unataka kuondoka? Ndio Petro akajibu akasema nini?
Simoni Petro akamjibu, "Bwana, tutakwenda kwa nani?
Tutakwenda kwa nani?
Wewe unayo maneno ya uhai wa milele.
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nani mwingine ana maneno ya uzima wa milele?
Sisi tunaamini na tunajua kwamba wewe ndiwe yule mtakatifu wa Mungu.
Ehe.
Neno la Mungu.
Sifa kwako Yesu Kristo. Petro anasema, Bwana, tutoke kwako twende kwa nani? Muulize mwenzako, wewe unaenda kwa nani? Muulize kwa boyfriend, kwa girlfriend. Unataka kwenda kwa governor? Petro anauliza, twende kwa nani Bwana? Wewe una maneno ya uzima wa milele. Naomba unitajie mwingine mmoja aliye na maneno ya uzima wa milele. Watu wa Loitokitok, niambieni mmoja. Hiyo wakati mwingine tunamchezea Yesu. Hatumjui, hatumfahamu. Ndio maana unakuja niambia Steve, nimechanganyikiwa. Kwa nini Yesu na ka boyfriend? Kwa sababu haumjui. Ndio maana unamlinganisha na wanadamu. Anayesema ataturegeshea hatujui, ndio maana nenda kwa Kalumanzila. Ndio maana hatuna subira. Utaenda kwa nani? Petro anauliza, anasema Bwana, wewe una maneno ya uzima wa milele, twende wapi? There is nowhere to go. Hakuna option B. Option ni moja, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Hakuna mpango mwingine. Ambia mwenzako hakuna mpango wa kando. Kama unaye leo ivunjike kwa jina la Yesu. Tutabadilika. Mwambie mwenzako huyo hana mpango wa kando. Hebu soma Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 3 hadi 11. Wafilipi 2 mstari wa 3 hadi 11. Philippians chapter 2 verse 3 to 11.
Wafilipi 2 mstari wa 3 hadi ule wa 11.
Tangaza.
Natangaza, msifanye chochote kwa moyo wa fitina au kwa majivuno ya bure.
Amina.
Muwe na unyenyekevu nyinyi kwa nyinyi, na kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye mwenyewe.
Uone mwenzako ni wa faida, ni bora kuliko wewe. Hiyo ndio vile Mungu anavyotaka tuishi. Tusifanye kwa ajili ya ubinafsi. Haujakuja upone ili ukawaringia wengine.
Pasiwe na mtu anayetafuta faida yake mwenyewe tu, bali faida ya mwenzake.
Dunia ya leo ni faida yetu tu. Mimi nitajirike, wengine waangamie. Upumbavu wa dunia.
Muwe na msimamo ule ule aliokuwa
Zote ni zake. Wewe mwenyewe mali yake na ameachilia vyote. Wewe umeshikamana na kamilioni kamoja. Kuwa kama Mungu ni kujitenganisha na vitu. Uko navyo lakini havijakuvaa. Yaani naomba Mungu atubariki lakini tusivaliwe na mali, isitutawale. Kama utaregeshewa utawaliwe na mali, naomba usiregeshewe. Sio kama umenielewa? Kama utaregeshewa utawaliwe na mali ikutenge na Mungu wako, basi naomba usiregeshewe. Kwa sababu hii mali ni ya dunia, hii mali ni ya kupita, hautabeba hata shilingi moja. Hata mwili wako mzuri hautabeba. Huu mwili huu, hii supu yote hii itazikwa, ioze, inuke, iliwe na mchwa. Angalia mwenzako, mwambie chakula cha mchwa, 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 mchwa. Hii ambayo tunaingia ni chakula cha nini? Cha mchwa. Tunataka kama turegeshewa, turegeshewe tuwe watawala pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Pigia Yesu shangwe, nderemo na vifijo. Endelea dadangu.
Akajitwalia hali ya mtumishi, akawa sawa na wanadamu.
Akawa sawa na mimi na wewe, akawa sawa na wewe na mimi isipokuwa dhambi. Yaani alikuwa kama wewe kabisa bila dhambi. Ukitaka kubadilika ufanane na Yesu, lazima ukimbie dhambi. Hiyo ndio inaharibu sura yetu. Endelea.
Akaonekana kama wanadamu. Alijinyenyekeza na kutii mpaka kufa, hata kufa msalabani.
Alifanya mambo mawili. Alinyenyekea. Yeye ndio mwenye vyote, lakini ananyenyekea. Alitii mpaka kufa. Kama unataka kuinuliwa, hii ndio siri: nyenyekea na utii. Kwa vitabu vyangu wanasema two of the greatest heavenly virtues, humility and obedience. Kunyenyekea na kutii ndio sifa zile kubwa kabisa kwenye ufalme wa Mungu. Dunia leo inatufundisha kiburi na kutotii. Hata watoto siku hizi wakonye ni wazuri. Kule Mombasa watoto hawatii wazazi, wanajiona wajuaji sana, wanajiona wamefika. Ni ukumbavu wa dunia. Yesu ni Mungu, anaachilia vyote, ananyenyekea, anatii mpaka kifo cha aibu msalabani. Anachukua aibu yako na mweke msalaba kwa hii hall. Si ni hall ya Kikatoliki jamani?
Ndio.
Yote wameenda kutafuta msalaba, tuletee msalaba. Endelea kusoma.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu ya kunyenyekea na kutii,
Mungu alimkweza juu kabisa,
Mungu alimuinua juu kabisa,
akampa jina lililo kuu kuliko majina yote.
akampa jina lililo juu ya majina yote. Hakuna jina lingine chini ya jua, ni jina la Yesu pekee.
Amen.
Niambie jina lingine ambalo utaita ndio upone.
Hamna.
Kalumanzira, Mohamed, Ruto, Obama, girlfriend, boyfriend, pesa, dhahabu, urembo.
Hamna. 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 Hamna.
Nani who else? Who else? Ndio swali asubuhi ya leo. Na hili jambo lilijia kwa sababu siku hizi vijana wengi wanakuja na solution nyingi, kwenda juu kwa devil worship, kwenda juu kwa waganga, kwenda. Ndio nataka jiulize mimi na wewe leo, who else? Nani kama Yesu? Endelea. Akapewa jina lililo juu ya majina yote. Ambia jirani yako, juu ya jina lako, juu ya baba yako, juu ya Ruto, juu ya Obama, juu ya wafalme wote. Pigia jina la Yesu makofi mazuri. Jina La Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina
Jina la Yesu,
jina, jina tulilopewa.
jina
Uliza mwenzako jina lipi lingine? La babu yako. Eti tunafuata sijui mila, tamaduni, kamzee fulani kalisema.
Eti.
Uliza jirani yako, utafuata jina la babu yako ama jina la Yesu? Babu yako aliyekufa ama Yesu aliye hai? Pigia Yesu makofi mazuri. Endelea ndamu.
Ili kwa heshima ya jina la Yesu,
Ili kwa heshima ya jina la Yesu,
viumbe vyote mbinguni na duniani na duniani na kuzimu vipige magoti mbele yake, vipige magoti mbele yake,
viumbe vyote mbinguni na hapa duniani na kuzimu vifanye nini? Hebu piga magoti mbele ya jina. Hebu piga magoti bwana. Wewe wamesema hata duniani unangoja nini? Kama ulikuwa mgonjwa piga magoti upone. Viumbe vyote mbinguni, duniani, Yesu tumepiga magoti kwa maana tustahili. Hatuna jina lingine, ni jina lako tu. Wewe ni mfalme wa mbingu na nchi. Wewe ndio unayeregesha. Fungua akili zetu zielewe. Fungua ufahamu wetu elewe, hakuna njia nyingine. Hata kuzimu, mapepo, shetani wamepiga magoti na wahame kabisa, waende chini ya msalaba wa Yesu. Kwa hilo jina la Yesu. Hebu soma tena, ili viumbe vyote.
Ili kwa heshima ya jina la Yesu viumbe vyote mbinguni na duniani na kuzimu vipige magoti mbele yake.
Neno la Mungu.
Tumshukuru.
Na kila ulimi ufanye nini?
Na kila mtu akiri kwamba Yesu Kristu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
Kila mmoja sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema tena.
Yesu ni Bwana.
Sema tena.
Yesu ni Bwana.
Pigia jina la Yesu makofi mazuri. Basi kuanzia leo hili jina liheshimu, hata kama ni kulala kifudifudi. Hakuna jina lingine, hakuna mtu mwingine, hakuna ufalme mwingine, hakuna mwingine aliye kama. Wacha kulinganisha Yesu na girlfriend na boyfriend. Wacha kulinganisha Yesu na pesa. Hakuna mwingine. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
jemedari wetu ni Yesu, naye ndiye Bwana wa vita.
Jemedari wetu ni
Huyo ndio tunamuita aje akupiganie, aje akufungue, aje akuponye, aje akuokoe. Hatuna mwingine. Mungu ni mwema. Hebu semezana na jirani yako, muulize, wewe una mwingine je? Hebu ongea na muulize kama kuna mwingine. Nakupa dakika 2 muongee. Wewe ongeeni. Ongeeni. Muulize na kale kamzee kana kuchanganyaga, muulize, mwambie ongee. Muulize na kale kadei kana kuchanganyaga. Oh mama, muulize basi hapo nyuma. Mwenye amepewa jibu kama kuna mwingine inua mkono juu. Hakuna mwingine? Hakuna mwingine? Uliza mwenzako unachagua nani wewe? Anasema nini? Nani amesema Yesu? Pigia Yesu makofi mazuri. Injili ya Yohane 14 mstari wa 6.
Yohane 14 mstari wa 6, ndio tujue huyu Yesu ni nani, ndio tutambue tunapokuja kwake wiki hii, tuje na confidence tukijua yeye ni nani. Who is he? Yohana 14 mstari wa 6. Yesu anakujibu, Yesu ananijibu, Yesu anatujibu, anatuambia yeye ni nani. Ndio acha kumlinganisha na babu yako. Babu alisema, babu alikufa, alizikwa, Yesu yu hai. Kama ya babu inaendana na Yesu utafuata, kama iendani ya babu kando. Kama ya mila iendana na Yesu, ya mila kando. Tangaza.
Natangaza 14 Yohana mstari wa 6. Yesu akajibu, mimi ni njia na ukweli na uhai. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kupitia kwangu.
Huyu Yesu ndiye njia. Huyu Yesu ndio ukweli. Huyu Yesu ndio uhai, ndio uzima. Hakuna hata mmoja atafika kwa Baba wa mbinguni ila kwa njia yake yeye. Unajua wakati mwingine najaribu kusema, unajua Mungu ni wa huruma. Mungu ni wa huruma, ndio maana akamtuma achinjwe sadaka atuonyeshe njia. Ukielewa vipengele hivyo vitatu vizuri, hutawahi kumwacha Yesu. Ukielewa vizuri, hutawahi kanyaga kwa Kalmazila tena. Yesu ndiye njia. Kuna njia nyingi, lakini njia ya pekee ya kwenda kwa Baba ni moja pekee, na hiyo njia ni nani? Njia ziko nyingi za kwenda Nairobi, za kwenda Dar es Salaam, lakini njia ya mbinguni ni moja. Kwa nini Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu wa pekee? Kwa nini? Sababu ni moja. Mungu alipoumba mbingu na nchi, aliambia mwanadamu utii njia zake. Unaweza kula matunda mengine yote, wanyama wengine wote, lakini mti mmoja usiguze. Ukiguza au kila utakufa. Ukisema uongo utakufa. Ukizini utakufa. Ukiua, ukitoa mimba utakufa. Mwili unatembea lakini nafsi imekufa. Baadaye nitaeleza kwa undani. Na hakuna njia nyingine ya kurudishia uhai, ni Yesu. Hakuna njia nyingine. Na Mungu akatoa mwelekeo. Ukitenda dhambi kidogo, Agano la Kale, unatoa damu ya mnyama mdogo. Naomba watoto walioko hapa waje. Njoo, kuja. Kuja mtoto, njoo watoto, watoto, kujani. Yesu alisema acheni watoto wadogo waje kwangu. Watoto kama watano hivi. Njoo, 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 njoo. Come children of God. Hata huyo boy. Njoo, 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 njoo. Simameni hapa hivi. Kujeni hapa. Hapa hapa mbele, hapa mbele hizi. Wapigeni makofi. Ehe. Ule mfupi kabisa, nani mfupi kuliko wote? Ehe, wewe hapa. Nani unamfuata? Wewe njoo, wewe kuja wewe. Kuja, kuja hapa. Kuja, kuja, kuja hapa. Kuja hapa. Nani anamfuata? Number 3. Huyu na huyu nani mrefu? Ule nywele yake iko juu. Haya, wewe kuja hapa. Wewe mwingine hapa, kuja hapa wewe. Kuja hapa. Alafu wewe hapa. Alafu boy hapa. Wewe girl pale mwisho. Weka space kidogo, weka space kidogo. Kuwa na space yako, kuwa na space yako, kuwa na space yako, kuwa na space yako, kuwa na space yako. Aha. Hebu inua mkono wako ombee. Mungu alinde, Mungu aponye, Mungu awabariki. Wao wanaelekea mbinguni, hao ni malaika, hawana dhambi yoyote. Kristo mfalme, damu yako ioshe na walinde. Demonstration hii Haina madhara yote kwao, bali watakatifu mpaka afike huko mbinguni. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amen. Wapigie makofi. Zamani ukitenda dhambi kidogo unaambiwa utoe damu ya mnyama mdogo kama njiwa. So mdogo, nani mrefu wapi? Huyu nywele yake ni mrefu. Haki hapa. Haya sawa. Ukitenda dhambi kidogo unaambiwa utoe damu ya njiwa ili upatane na Mungu. Dhambi kubwa zaidi, damu ya kuku. Ukitenda dhambi kubwa zaidi, damu ya mbuzi. Tunakumbuka Agano la Kale? Nimeweka wadogo kukuonyesha kwamba damu ina thamani. Blood has value. Mnyama mdogo hata ukimnunua kwa pesa ni pesa kidogo, thamani yake ni ndogo. Kuku ana thamani kuliko njiwa, mbuzi ana thamani kuliko kuku. Asa ukitenda dhambi kubwa kidogo, mbuzi. Dhambi kubwa kidogo, ng'ombe. Dhambi kubwa zaidi, mafahali kadhaa. Dhambi kubwa zaidi, si kama alikuwa chongamia na ndovu ni mkubwa sana, sijui. Damu ina thamani. Agano la Kale ilikuwa lazima damu imwagike, na ile damu haikuwa inaondoa dhambi, ilikuwa inafunika. Ndio maana siku hizi ukienda kwa mganga anakwambia ukalete damu ya kuku, badala ule kuku nampelekea kuku. Asa mwanadamu, seme hapa ni mwanadamu. Ndio maana devil worshippers huwa wanaacha damu ya mwanadamu, kwa maana mwanadamu thamani yake ni kubwa kuliko hawa. Wanatumia ile damu kufanya nguvu za giza kubwa zaidi, lakini mwisho wao ni hapa. Hawezi vuka hapa, hata devil worship. Hata wewe umefika hapa, wewe uko na limit, si tunapenya juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatuogopi, tuna Mungu mkuu zaidi, tuna jina. God is good. Asa ili mwanadamu akombolewe, ili mwanadamu aokolewe, damu ya njiwa haiwezi kuokoa. Mungu aliumba mwanadamu atawale ng'ombe, mbuzi, kuku, kondoo, paka, njiwa. Alikuumba utawale. Asa huwezi peleka gari yako kwa rehani, uiwache pale kwa jamaa peana pesa, alafu useme unataka kwenda kukomboa gari yako uende na karedio. Inaweza kukombolewa? Uliza mwenzako, utakombolewaje na damu ya kuku? Wewe ni wa thamani ya kuku. Ukisoma Waebrania 10 mstari wa 4, Waebrania 10 mstari wa 4 inakuambia wazi. Waebrania 10:4 nasemaje?
Waebrania 10 mstari wa 4. Maana damu ya fahali na mbuzi haiwezi kamwe kuondoa dhambi.
Damu ya fahali na mbuzi na ng'ombe, hata ndovu, hata nyoka, hata mzee kobe haiwezi kamwe kuondoa dhambi. Hauwezi kuokolewa na damu ya hivi vitu. Huwezi. Hauwezi. Hii damu ya, hebu soma tena wasikie tena. Ndio wanapoenda kwa waganga unaambiwa peleke kuku, jua ni ukumbavu. Ambia jirani yako kuku kula.
Waebrania 10 mstari wa 4. Maana damu ya fahali na mbuzi haiwezi kamwe kuondoa dhambi.
Haiwezi kamwe. Hatukuachia jina la mbuzi kuondoa dhambi. Tuliwachia jina lililo juu ya majina yote, na hiyo ndiyo njia. Hata malaika angetumwa malaika, sema huyu anasimamia malaika, hapa tulifika wanadamu. Hata damu ya malaika haingekukomboa. Kama malaika angechukua mwili angekukomboa. Kwa nini? Hebu soma Wakorintho wa kwanza 6.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ehe.
Inathubutuje mmoja wenu kumshtaki ndugu yake,
Endelea, ndiyo hiyo.
kumshtaki ndugu muumini mbele ya mahakama ya watu wasiomjua Mungu? Je, hamjui kwamba watu wa Mungu watauhukumu ulimwengu?
Watu wa Mungu watahukumu nini? Ulimwengu. Jamani, mnasikiliza?
Ikiwa basi ulimwengu utahukumiwa nanyi, kwa nini hamstahili kuhukumu hata katika mambo madogo?
Ehe. Kama mimi na wewe tahukumu ulimwengu, kama tuko upande wa Mungu, kama madogo madogo mbona tutapelekana mahakamani? Endelea.
Je, hamjui kwamba licha ya kuhukumu mambo ya kawaida ya kila siku, tutawahukumu hata malaika?
Je, ehe, tutawahukumu hata malaika. Pigia Mungu makofi. Kumbe uko mwaminifu, mwadilifu, hata malaika utahukumu wewe.
Mnapokuwa na mizozo juu ya mambo ya kawaida.
Wachia hapo tu.
Asante. Neno la Mungu.
Tumshukuru. Kama tutahukumu malaika, inamaanisha malaika ufalme wa Mungu hayuko juu yako kama unaishi uadilifu, kama unaishi mtakatifu. Malaika hakupewa utawala pamoja na Mungu. Lucifer hakupewa utawala, anatunyang'anya mimi na wewe kwa kutokuelewa haki zetu kama wana wa Mungu. Mwanadamu amewekwa juu zaidi, hata damu ya malaika haikuyakomboa. Kwa hiyo malaika ako chini ya mwanadamu, hata damu ya mwanadamu, damu ya malaika, mwanadamu yuko juu. Na the worship anafika kwa mwanadamu. Mungu akaona mwanadamu anaangamia. Damu ya mwanadamu haiwezi kuokoa kwa sababu mwanadamu ni wa thamani moja na wewe. Damu yangu na yule mtoto unamwita chokoraa kwa Mungu ni sawa. Damu yangu si haiwezi kuokoa mtoto yote, haina thamani kubwa. Thamani yangu itaongezeka nikiwa na Mungu ndani yangu. Na ndio maana Mungu akaona watu wanaangamia, akamtuma mwanawe wa pekee aje achinjwe sadaka, ili mahali ulikuwa umefungwa na mimi nilikuwa nimefungwa, tufunguliwe tupate uzima wa milele. Ulipata msalaba? Akuja kuja leo tuchukue msalaba, kuja nao. Kuja, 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 kuja. Ndio uelewe hakuna njia nyingine. Hakuna njia nyingine. Hakuna mtu mwingine. Hakuna ufalme mwingine unaweza kuokoa. Na ndio maana neno linatuambia Yesu amesimama hapa na msalaba, inua msalaba, inua hapa. Inua msalaba. Hizi damu zingine zote haziwezi kuokoa. Aliyechinjwa sadaka mahali pako na mahali pangu ili tupate uzima wa milele ni mmoja pekee, na hii ndio njia ya pekee. Hakuna njia nyingine. Uliza jirani yako, Muhammad alichinjwa? Muhammad alichinjwa? Ama mtu Muhammad? Ruto anaweza kuwa njia? Obama anaweza kuwa njia? Babu yako anaweza kuwa njia? Mila yako inaweza kuwa njia? Paroko anaweza kuwa njia? Mimi si naweza kuwa njia? Njia ni nani? Piga Yesu makofi, nderemo, shangwe, vigelegele, vifijo. Hakuna njia ingine ya kuokolewa ili uende kwa Mungu. Njia ni hii. Hii ilimaliza sadaka zingine zote. Waibrania 9:12 nasema Yesu aliingia mahali patakatifu mara moja tu, sio kwa damu ya mbuzi wala ng'ombe, bali kwa damu yake yeye mwenyewe, akakupatia wewe na mimi ukombozi wa milele. Tangaza.
Natangaza Waebrania 9 mstari wa 12.
Amina.
Yeye aliingia mahali patakatifu mara moja tu, akiwa amechukua sio damu ya mbuzi na ng'ombe,
Mara moja tu, sio mbuzi, ng'ombe, njiwa, ndovu, nyoka, mwanadamu, malaika.
bali amechukua damu yake yeye mwenyewe,
Damu ya Yesu pekee ndiyo aliingia naye.
akatupatia ukombozi wa milele.
Hebu rudia tena, ukombozi wa siku ngapi?
Akatupatia ukombozi wa milele.
Ukombozi wa siku ngapi?
Akatupatia ukombozi wa milele.
Piga damu ya Yesu makofi. Tumekombolewa,
Hamna.
Hakuna njia nyingine. Ndio maana namfuata Kristo, ndio njia. Na wewe kusimama hapa wewe. Mzee amechoka. Hakuchinjwa akabaki kwenye kaburi. Alichinjwa na akafufuka kunihakikishia nitakufa mwili, nitafufuka pamoja naye. Uzima wa milele kwetu sisi wa Kristo sio kubahatisha, tuna uhakika. Hebu ongea na jirani yako dakika mbili, muulize hiyo njia nyingine unaniambiaga ni gani? Akwambie njia nyingine ni gani? Hata mimi sijui. Vijana, mko siku hizi na njia mingi sana. Mniambie moja hata mimi wafuate. Ya wazungu, niambieni hiyo nyingine ni gani? Abrahamu hakuambia atoke kwao afundishwe mila ya wazungu. Baba yake mama yake walikuwa ni wazungu na aliambiwa waache mila yao. Wazungu wako na mila pumbavu sana, utoaji mimba, mambo mengi ya shetani wazungu wanafanya.
Yes.
Abrahamu hakufundishwa mila ya wazungu, alifundishwa mila ya Mungu na Yesu akaja kukamilisha. Pigia Ukristo makofi mazuri. Hata mtoto aseme waambie hiyo ndio njia. Jamani, hakuna njia nyingine. Mambo ya kupelekea waganga kuku, ambia jirani yako tuache upumbavu ule. Unampelekea mbuzi mzima na Yesu ameletea mashilingi hapa. Wapigie makofi wanapokaa chini. Asante. Wapigie watu wote makofi. Mungu awabariki, awalinde, awapiganie, awaongoze mpaka mfike mbinguni kwa njia ya nani? Kwa njia ya nani? Yesu ndiye njia ya pekee. Utamwacha Yesu uende kwa nani? Kwa boyfriend? Kwa girlfriend? Kwa sugar daddy? Kwa sugar mama? Kwa Ruto? Kwa Uhuru? Kwa Raila? Kwa Obama? Utaenda kwa nani? Hakuna njia nyingine. Njia ni moja. Anaposema mimi ndio ukweli, mimi ndio ukweli. Nataka tuangalie maeneo matatu. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Hauwezi kujiita ukweli kama umewahi kudanganya. Kama umedanganya siku moja, ukweli wako umepungua. Sasa naomba niambie dunia nzima, ni mwanadamu gani mwingine anaweza kujiita ukweli? Niambieni mmoja. Niambieni mmoja. Hao wanafanyanga wanamwacha Yesu, nitajie. Mtu ambaye utasema huyu hajawahi danganya. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, neno linaniambia pale mwanzo palikuwepo na nani? Na neno. Neno alikuwa na nani? Na Mungu. Neno alikuwa nani? Mungu. Neno akafanyika nini? Mwili akakaa kwetu. Huyu ni Yesu. Toka mwanzo alikuwepo. Hiyo Biblia inaniambia hakuna kilichoumbwa pasipo yeye. Aliumba vyote, anajua yote toka uumbaji mpaka mwisho. Ukweli. Hajawahi danganya. Hata alipochukua mwili akaachilia vyote, akachukua mwili akitembea, aone kiwete amwambie tembea, lazima atembee. Akisema tembea, akose kutembea, basi hana ukweli wote. Mimi naweza kukuombea ukose kupona, kwa sababu kunawezekana kuna sababu nyingine ambayo mimi sijui, lakini Yesu kweli anajua. Ndio maana wengine badala ya kuambia tembea, alikuwa anawaambia dhambi zako nimekuondolea kwanza. Sababu inawezekana dhambi ndio imemfunga akaa kwenye kifungo cha uwete. Sasa Mungu anajua yote, kweli yote. Ndio maana anajua atasema nini. Kuna mtu anamwambia tembea, chukua mkeka tembea. Kuna ule kwanza anajua lazima kwanza nimuondolee dhambi, maana dhambi imemfunga. Hiyo ni ukweli. Akiambia kipofu ona, lazima aone. Sababu hiyo ni ukweli, hadanganyi.
Akiambia Lazaro fufuka, lazima afufuke. Yeye ni ukweli, hajawahi danganya. Hakuna kitu alichosema kikosa kuwa ukweli. Akisema nitauawa na siku ya tatu nichukue tena huo mwili, tukamuua, siku ya tatu akatokea na zile alama. Ukweli. Akisema nitapaa mbinguni, anachukuliwa na wingu akimwona na anaenda. Ukweli. Akisema nitatumia Roho Mtakatifu, alikuja kweli tangia Pentekoste, akisema wanaoniamini watatenda yale niliyofanya hata zaidi. Petro anaenda anapata Dorkasi amekufa, anasema fedha na dhahabu mimi sina, nitawapa nilicho nacho, kwa jina la Yesu fufuka. Dorkasi anafufuka. Ukweli. Akisema huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu, wewe ni nani upinge? Uliza mwenzako, wewe ndio ukweli. Eti tunaambiwa Katoliki mnadanganywa. Huo ukweli mwingine nje ya Yesu ni nani? Huyo pasta ndio zaidi ya Yesu. Yesu mwenyewe amesema huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu. Yesu mwenyewe amesema amewaachia wanaume fulani wale 11 uwezo wa kusamehe dhambi. Na wewe unaambia watu hawezi enda kwa mwanadamu. Uliza mwenzako, who are you? Muulize wewe ndio ukweli. I hope you are here leo. Mnajifanyanga mnajua. Hakuna ukweli mwingine. Ukweli 100%, ukweli ni moja tu. Huyo ni Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Makofi mazuri. Yeye ndio njia ya pekee ya kwenda kwa Baba. Yeye ndio ukweli 100% pekee. Alikuwepo, yupo, atakuwepo. Huyo mkweli mwingine amezaliwa miaka 20, 30 iliyopita, alikuja ukweli wote wapi? Apingane na Kristo mwenyewe atuletee ukweli wake. Siku moja nilisikia, nilikuwa Kayole kwa huduma miaka karibu 10 ama 15 imepita. Nilikuwa nakaa kwa familia moja. Sasa asubuhi nikaa nakunywa chai, kuna redio ilikuwa imewekwa. Sasa kwa redio kaa kuna kipindi fulani, kanisa fulani, katoto kamoja ka shule kadogo tu kakasema, kakakuja kutoa poem. Akasema, I want to tell you about the history of the church. Our church was started in the year 2006. Kanisa miaka hii yote ikawa imeanza mwaka juzi. Historia yote hawana, ila wako naye ni ile huyo pastor anajua na kuendelea. Huyo ndio ukweli wao, Alfa na Omega. Ile ingine yote wekeni kando, mimi ndio najua. Hakuna ukweli mwingine, ukweli ni mmoja, ni Kristo pekee. Mtu asikuondoe kwa sakramenti za kanisa kwambia kuna ukweli. Hiyo ukweli nyingine alitoa wapi? Yesu ndiye alianzisha sakramenti ya kitubio. Yeye alikuwa ukweli alitoa wapi? Anakuambia enda direct. Na Yesu alisema mtakao waondolea dhambi. Iko kwenye Yohana. Hebu soma ile Yohana 20. Kama unaandika andika mstari wa 19 hadi 23, tutasoma baadaye. Soma pale mwisho tu. Yohana 20 andika 19 hadi 23, lakini soma kuanzia 21. Baada ya Yesu amekufa akafufuka, akawatokea wale 11, kwa maana ule mmoja ameshajiua, akawaambia nini?
Mstari Yohana sura 20 mstari wa 21. Yesu akawaambia tena, amani kwenu. Kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi. Alipokwisha kusema hayo, akawapulizia na kuwaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Akawapa nguvu na uwezo na mamlaka ya mbinguni. Pokea Roho Mtakatifu.
Mkiwasamehe watu dhambi zao wamesamehewa, msipowasamehe hawasamehewi.
Huyu ni Yesu ambaye ndio njia, ndio ukweli, anaelezana njia ya kusamehewa dhambi. Na wewe unasema mimi naendaga direct. Uliza mwenzako, ukweli huu ulitoa wapi?
Makofi mazuri. Huyu anayeregesha ndio nakueleza habari zake, ndio muelewe, ndio mkubali. Sababu sio Steve anaregesha. Usiningoje pale nje niambie nikuregeshee, sina. Ama ana uko naye? Tunategemea huyu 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 tunayemzungumzia. Sasa utakapompokea, mpe nafasi kwa moyo wako, kuregeshewa inakuwa rahisi. Yeye ndio njia, ukweli na uhai, uzima. Niambie mtu mwingine mmoja dunia yote anaweza kujiita uzima. Je, ni Ruto? Siku hizi atakwambia teka bilioni 10 hapa, mnaanza kumwambia muongo. Tuko na shida jamani, Mungu atuhurumie. Niambie mwanadamu mwingine mmoja kama ni Obama. Wazungu wanakuja wanatuletea pesa na kufuata njia zao. Niambie mwingine mmoja ambaye anaweza kujiita uzima. Amewahi kupeana uzima mahali? Mwenyewe aliumbwa na atakufa, atajitaji uzima. Yesu ndio uzima. Neno hiyo Injili ya Yohana ambayo nimesema inasema hakuna kilichoumbwa pasipo yeye, alitoa uzima. Akitembea akiambia kiwete tembea, nguvu inamtoka inaingia kwenye mguu inampatia uzima, anatembea. Kipofu ona, anatia uzima kwenye macho yanaona. Lazaro fufuka, nguvu inamtoka inaingia kwa Lazaro, anapata uzima. Haleluya! Nani mwingine kama Yesu? Who else? Yeye mwenyewe anachinjwa sadaka, kwa maana Mungu alishatamka mshahara wako dhambi zako lazima ufe. Mungu akaamua afe mahali pako na akajiregeshea tena uzima. Niambie mwanadamu mwingine. Vijana niambieni, hata mimi niwafuate nje niendanga. Hiyo ndio unaelezwa mpaka unaacha kuja kanisani, unaacha sakramenti. Mimi siwezi enda kwa mwanadamu. Nionyeshe nyingine hata mimi nikufuate kama ndio njia ya ukweli. Tunachanganywa na dunia leo. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Umeambiwa kuregeshewa ni ufufuo. Nani mwingine atakupatia ufufuo? Hata Oloitoktok, nani mwingine? Nani mwingine? Uliza mwenzako, je, ni mganga? Mganga mwenyewe atakufa. Wanakufanga wanasema tena wananukanga sana hao watu. Ni wachafu sana kwanza. Unaenda kalia kagunia kachafu kwa umesoma. Badala ule kuku unapelekea jamaa unarudi na kamanyoya. Kuku yako unapewa kwa manyoya, unaambiwa kwa anda itakulinda. Manyoya itakulinda. Manyoya. Kuku imefyetuliwa. Tena uliambiwa leta kuku wa green na mchele kilo 2 na utumane nazi 3 Mombasa, ukatumana nazi Mombasa na mafuta kilo 1. Jamaa amepanga, amepiga mpango, akaona hapa ni wali wa nazi na kuku. Na wewe umekalia kagunia. Hiyo ndio kutawala. Niambieni, nani mwingine? Who else? Kuna mwingine? Uliza jirani yako, kuna mwingine anaweza kuwa ukweli, njia na uzima? Kuna mwingine? Kuna mwingine jamani? Nataka huyo, nataka nimjue. Mimi nimewaletea habari njema, lakini kama kuna habari njema zaidi natamani nijue. Basi naomba kuuliza wale ambao wanaamua kuanzia sasa ni wewe na Yesu na Yesu na wewe. Hautavutwa tena na vijana wenzako, hautavutwa tena na wazee kwenda tu kwa mila za kiwazee ambazo zinampinga Kristo, kumwaga mwaga damu huko. Hautavutwa tena na udunia. Yaani unatamani kuanzia leo umchague Yesu na umishie Yesu. God is good.
Yaani naomba kuona wale ambao wanaamua. Yaani umeamua baada ya kusikiliza ukasema jamani, huyu Yesu yani kuanzia leo ni wewe. Umekuwa unamkosea na haujali, lakini leo unatamani umuishie Yesu. Kama kuna ka boyfriend leo nakaambia I am sorry, nimepata boyfriend wa nguvu zaidi kuliko wewe kuanzia leo. Kama ni girlfriend namwambia tufunge ndoa kanisani, kama haiwezekani kaa masaa, nimempata mzuri zaidi. Nimempata asiyebadilika.
Yesu hawezi badilika.
Nani ameamua? Aliyeamua mkono juu. Tena wala hajaamua. Umeamua? Kweli kabisa. Wewe usiweke tena kuona wala hajaamua, nataka kuhesabu. Hakuna mama mmoja tu pale nje amelala. Oh, ameamka. Tumeamua wote. Huyu Yesu namtaka. Kweli. Basi simama kwa miguu yako. Inua mkono wa kulia juu, mkono wa kushoto kwa moyo wako. Ukiweza funga macho yako. Ukiweza funga macho yako. Haihusiani na jirani yako, haihusiani na mama yako wala baba yako wala mume wako wala mke wako. Hii ni uamuzi wako binafsi. Mtoto unaweza kuamua na Mungu akakutumia ukakomboa familia yenu. Kwa hivyo kama ni mtoto umeamua ni Yesu pekee, weka mkono wako wa kulia kwa moyo, wa kushoto sorry, wa kulia inua juu. Hata ukiweka opposite sio shida, Mungu anaelewa tu. Usianze kuangalia kama nimekosea ama sijakosea, usijali. Funga macho yako mtoto. Sema Yesu, wewe ndiye njia, wewe ndiye ukweli, wewe ndiye uzima wa milele.
Yesu,
Nisamehe kwa mara zote nilizokuasi. Nimejirudi na ninatamani usamehe maovu yangu yote, madhambi yangu yote, uchafu wangu wote, na unipokee tena kama mwanao. Umechinjwa sadaka kunipa njia ya pekee ya uzima wa milele.
Umechinjwa sadaka kunipa njia ya uzima wa milele.
Nawe shetani umenidanganya siku nyingi, lakini leo nimeelewa, hakuna njia nyingine, sio ya waganga, waabudu shetani, wapinga Kristu, bali njia ni moja, ni Yesu aliyekushinda wewe shetani pale msalabani.
Nawe shetani umenidanganya siku nyingi, lakini leo nimeelewa hakuna njia nyingine, sio waganga, waabudu shetani, wapinga bali njia ni moja, ni Yesu aliyekushinda wewe shetani pale msalabani.
Shetani nakukataa kwa jina la Yesu.
Shetani nakukataa kwa jina la Yesu.
Mimi sio mali yako, umenidanganya kutosha.
Mimi sio mali yako. Umenidanganya kutosha.
Leo nakataa njia zako, uongo wako, uchafu wako, madhambi yako, Mimi sio mali yako tena.
Leo nakataa njia zako, uongo wako, uchafu wako na dhambi yako. Mimi sio mali yako tena.
Mimi ni wa Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
Yesu, nioshe tena kwa damu yako takatifu.
Yesu, nioshe tena kwa damu yako takatifu.
Moyo wangu na kukabidhi wewe, ingia ndani ukafanye makao.
Nakukabidhi wewe. Ingia ndani ukafanye
Wewe ni Mungu wangu, wewe ni Bwana wangu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni tegemeo langu, wewe ni mwokozi wa maisha yangu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni wewe ni tegemeo wewe ni mwokozi wa maisha.
Kuanzia sasa mpaka nifike mbinguni ulikoniandalia makao ya milele.
Kuanzia sasa mpaka nifike mbinguni ulikoniandalia
Njoo kwa moyo wangu, njoo kwa nafsi yangu, utawale pamoja na mimi.
njoo kwa moyo, njoo kwa nafsi yangu, tawala pamoja na mimi.
Funga macho yako tu, wacha ingie ndani, wacha ingie ndani tu. Endelea kumwambia ingie ndani kwa maneno yako mwenyewe ndani ya moyo. Halazimishi, halazimishi. Ni wewe uamue, umwalike, ataingia. Anasema yuko mlangoni anabisha. Yeyote atakayesikia sauti yake na kufungua moyo wake, Yesu ameahidi anaingia ndani na kufanya makao. Watoto mwalike ndani, funga macho, mwalike ndani, invite him.
Hakuna uregesho mkubwa kuliko uregesho wa nafsi yako kwa Mungu. Neno nasema nafsi moja ikimrudia Mungu tayari kuna sherehe mbinguni kwa ajili yako. Yesu, turegeshee nafsi zetu, zimeibiwa. Adui ametunyang'anya, ametunyakua. Nafsi zimeibiwa, nafsi zimekufa kwa ajili ya dhambi. Yesu, zifufue. Mwalike ndani, wacha ingie ndani, atawale maisha yako, wacha atawale kila kiungo. Wakati praise wanatuongoza kwa wimbo unaoendana, wewe uimbe kama umefunga macho tu. Praise mnaweza funga macho mtuongoze.
Ewe Mungu wangu, najitoa kwako. Ewe Yesu, najitoa kwako. Najitoa kwako, ewe Mungu wangu, najitoa Tukiwa na mawazo mazito, pengine umekuja ukiwa na mambo mengi, hasira, umekuja tu kuje, peana huu uzito kwa Yesu. Wacha usikutawale mawazoni, wacha usikutawale kwenye moyo. Patia Yesu, patia, mwambie nakupatia haya, ninakupatia huyu, ninakupatia mambo haya. Yesu, naomba unitawale, naomba unitawale wiki hii, nataka kurejeshewa, nataka kurejeshewa. Jesus, tembea katikati yetu Yesu, tembea na uguzo wako Yesu, tembea na mimi unasikia sauti zetu, na sijua unasikia sauti ya umama, najua unasikia sauti ya ubaba. Yesu, thank you Jesus. Mwambie naomba kufanana na wewe, naomba kufanana na wewe Yesu, naomba moyo wangu ufanane na wewe Yesu. Moyo wangu ulikuwa unafanana na nani? Nimekuja kwenye bawa lako siku ya leo, naomba kuoshwa nifanane na wewe. Mpatie mpaka mawazo yako, mwambie naanza na wewe Yesu wiki hii sana, leo hii hata mawazo yangu yafanane na wewe. Tunaambiwa pata akili ujue hekima ya Mungu. Wacha tengeneze mawazo yetu, nafsi zetu. Achilia nguvu zako Yesu, achilia mkono wako Mungu wetu kwa watoto wetu. Ongea nasi Yesu.
Who else? Ni nani mwingine? Duniani kote hakuna mwingine wa kufananishwa na Yesu. Funga macho yako tu. Hakuna aliye njia isipokuwa Yesu. Hakuna aliye ukweli 100% isipokuwa Yesu. Sio babu yako anayefanya useme kila sababu alisema, sio rais wa nchi yetu au nchi yoyote. Hakuna mwanadamu yoyote aliye ukweli 100%. Yesu ni Mungu mtu. Hakuna mwingine aliye uhai anaweza kuumba pasipo chochote, ni Yesu. Kuumba viungo vilivyo kufa kufa, kuvirejeshea uhai ni Yesu. Hiyo kansa imekusumbua, hakuna aliye na uwezo, hata madaktari hawaponyi, wanatibu. Anayeponya ni Yesu. Hakuna mwingine. Sijui umekuwa ukitafuta njia zingine gani? Hakuna. There is no other way. Na ili tuweze kufuata njia hii, jaribu funga macho yako tu. Hauwezi kwa nguvu zako, ndugu yangu, dada yangu, hatuwezi. Zekaria anatuambia hatuwezi kushinda vita hivi kwa majeshi, kwa silaha, kwa nguvu zetu au kwa njia nyingine yoyote, mbali kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndani ya moyo wako omba Roho Mtakatifu aje tena. Neno nasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Anasema mimi na wewe ingawaje ni wa dhambi, tunajua kupatia watoto wetu vitu vizuri, zawadi nzuri. Hawezi kuomba mtoto akuombe mkate umletee jiwe. Hawezi kuomba samaki umletee kobra. Hawezi omba yai ukamletea nge, scorpion. Anasema kama mimi na wewe ni wa dhambi, Na tunajua vitu vizuri. Je, Baba yetu wa mbinguni hata wapa hata zaidi Roho Mtakatifu wanaomuomba? Kwa moyo wako mwalike, kwa moyo wako sema, njoo Roho Mtakatifu. Come Holy Spirit. Mwalike akuwezeshe umwelewe huyu Mungu alituumba tumjue. Ukimjua Yesu ni nani, utampenda. Hatumpendi kwa maana hatumjui, tunampenda kwa midomo, lakini sio kwa matendo. Ukimjua, hata matendo yako yataonyesha unampenda, matendo yako yataonyesha wewe ni Mkristo, na utamtumikia bila kusukumwa kwa jumuiya, kwa shirika, kanisani, hata utoaji. Utajua hiyo mali si yako, ni yake, amekupa umanage. Hautanung'unika unapomtolea, unapomjengea nyumba yake, kama unamjua ni nani unayempa. Unampa mwenye kuumba, anaweza kuumbia manoti mapya hata saa hizi akitaka, hajashindwa. Anayeregesha afya, uchumi. Mwambie njoo Roho Mtakatifu, Roho mleta uzima atokaye kwa Baba na Mwana. Ukiwa umefunga macho, weka mikono yako wazi kama unangojea zawadi. Tupate wimbo wa Roho Mtakatifu. Na uimbe ukimaanisha, wacha iwe ni sala mara mbili. Mwalike kweli, kama kuna dhambi yote, mwalike aje ateketeze, yeye ni moto ulao.
Karibu Roho, karibu moyo wangu upone.
Ndani ya moyo. Invite him into your life. Mwalike, anasema niko mlangoni nabisha. Mwambie ingie ndani ya moyo wako, mwambie atawale ndoa yako, mwambie atawale uume wako, mwambie atawale mke wako, mwambie atawale ndoa yako, watoto, wajukuu, mwambie atawale biashara, mwambie atawale kila maeneo ya maisha yako. Mwalike atawale, mwalike atawale, invite him, mwalike atawale kila eneo la maisha yako, atawale masomo yako, atawale mifugo yako, atawale Tulia, tulia tu kabisa. Endelea kufunga macho yako, wache damu ikuhudumie. Damu yenye nguvu na uweza, damu yenye mamlaka inayovunja miamba, inayemfukuza shetani na mapepo yake. Waelekee chini ya msalaba wa Yesu, wafungwe pale milele yote. Damu inatakasa ufahamu wetu, inatakasa mioyo yetu, inatakasa umume wako, uke wako, inatakasa, unaondoa tabia mbaya za dunia hii, inatakasa, unaondoa tamaa mbaya, iwe ni ya mali, iwe ni ya kimwili, tamaa mbaya yote inaondoa, greed of every form. Roho Mtakatifu, endelea kutuunda, endelea kutuponya, kutufungua, kuturevive, kuturestore, kuturesurrect kiungo chochote ambacho hakifanyi kazi. Kazi ni ya kwako, sio ya kwetu Bwana. Mungu, tenda mambo ya ajabu. Wacha tukuhisi, tukuone, tukupokee, tukuishi. Mungu, tenda mambo makubwa. Kristo Mfalme, wewe ndio njia, ndio ukweli, ndio uzima. Hakuna yoyote atafika kwa Baba pasipo wewe, ni kwa njia yako tu. Hatuna mwingine, we have no one else to go to. We declare ni wewe Yesu peke yako, sasa, kesho na milele yote. Kuwa ukuta wa moto tuzingire na ushindani mwetu katika utukufu wako. Mara yote ya revenge na counter attack hayana mamlaka juu ya maisha yetu, tunafunga chini ya msalaba. Mungu, tawala kila kiungo cha mwili yetu na maisha yetu. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Makofi, nderemo, vifijo, shangwe, vigelegele.
Napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na kama umependa mafundisho haya unaweza bonyeza kile kidude cha like na pia bonyeza kile kidude cha subscription na ile kengele ya notification, ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.